Oye. Mheshimiwa Diwani oye. Mheshimiwa Kwezi oye. Mwenyekiti wa halmashauri na kamati yake oye. Waheshimiwa wana Usenye wote, mimi niwapongeze kwa mchango. Tumeona milioni 21 zimechangiwa kwa nguvu ya wananchi. Ni eneo la kujifunza pia kwamba wananchi wameona haja kabisa kwamba mradi huu ni wao na watoto wanaotakiwa kusoma pale ni watoto wao. Wametoa fedha nyingi za kutosha, lakini tuwapongeze kwa mchango huo. Sisi kama kamati ya fedha, mipango na uongozi tumefurahishwa kabisa na mradi huu. Labda ushauri mwingine, lengo letu tunataka hii sekondari ikiwezekana tuifungue hivi karibuni, kwa sababu wapo watoto wengi, mrundikano mkubwa wa wanafunzi kule sekondari ya Usinge. Kwa hiyo ikifunguliwa hii itakuwa imepunguza mzigo mkubwa wa watoto wetu kusafiri kwenda mbali na mrundikano ulioko kule Usinge. Mimi nachotaka kushauri tu kwenye kamati, ili sekondari yetu iweze kufunguliwa, yapo maelekezo, vigezo vilivyoelekezwa. Kuna matundu ya vyoo, mfikirie pia kuanza kufikiria kujenga bado chumba kimoja, kwa sababu tunaanza na vyumba vinne, matundu ya vyoo, lakini pia kuna jengo la utawala. Mimi ningeshauri kwamba tukichukua vile vyumba vinne vya madarasa tufikirie sasa pia vyumba matundu ya vyoo vya wanafunzi pamoja na vya walimu, pamoja na kuanzisha ile jengo la utawala. Na tuahidi tu wana Usenye kwa kazi nzuri mnayofanya. Sisi na kama baraza la madiwani, kwa hiyo tutajitahidi kuhakikisha kwamba wataalamu wetu tunawasapoti bati kwenye jengo hili. Lakini sasa rai yangu na nyinyi mjitahidi kutafuta fedha kwa ajili ya ununuzi wa mbao na kumlipa fundi pamoja na ununuzi wa misumari. Kwa hiyo hiyo kesi nyingine ya bati tutaichukua, itabaki mikononi mwetu.
Nafahamu mchango wenu, nimeshukuru sana mlionichangia mifuko 250 ya halmashauri na wananchi waliojitolea, na wenyewe pia niwaombe waendelee kujitolea ili tumalize majengo yetu. Lakini halmashauri niiombe tena kwa mara ya pili, naiomba tena kwa msaada zaidi ili niweze kufanikisha madarasa yangu yote manne, niweze kupatiwa vitu haraka haraka, mabati, kuna grili za madirisha na mambo mengine ambayo yanahitajika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana ili niweze na mimi kufanyaje kumaliza haya madarasa pamoja na kamati yako ya mpango na fedha. Nimekushukuru sana, hongera sana kwa kunitembelea. Najua leo ni awamu ya pili. Asante.
Huu mwezi wa kwanza tunakuta tofali zimefyatuliwa, lakini leo tunakutana na bomba. Niwapongeze sana kamati, wataalamu, lakini pia mheshimiwa diwani. Nimeona kwenye michango, fedha ya mchango wa wananchi inaridhisha. Hongereni sana. Maeneo mengine ukigusa hii tunapata shida namna ya kuipata. Kwa hiyo ukishaona hivi ujue wataalamu wanafanya kazi. Mimi niseme tu, ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Sisi waheshimiwa madiwani tunalindwa sana na wataalamu, hasa wanaposimamia kwenye kazi za maendeleo. Tutengeneze tu mazingira ya namna gani tuwasaidie pale ambapo wanaonyesha hizi, sababu kuna wengine unaweza kumwambia mbona mambo hayaendi, alafu baadaye anaona kama unamtafuta, kumbe wewe mwenyewe umeona kwamba unachelewa kwenda kutekeleza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwanza napenda kuwapa pongezi serikali ya kijiji ya Miti Mitano. Hii kazi ni nzuri kwa kweli, inatia moyo kwa sababu serikali inavyoleta halmashauri inaleta vifaa vyake inatumika kwa hali hii, hali ni nzuri sana. Mimi nilikuwa sina jingine kwa nilikuwa nawapongeza.
Na jimbo ukipiga hesabu inaonekana kabisa kwamba nguvu ya wananchi ni kubwa ambayo inashawishi hata serikali kwamba kweli waendelee kuongeza nguvu kwa ajili ya kuwasapoti. Lakini ombi langu tu ni moja, mifuko 150 ambayo bado ipo basi wajitahidi, kwa sababu simenti ina tabia ya kuganda. Kwa hiyo kama kuna utaratibu wa kuendelea kuitumia basi wafanye haraka ili hiyo mifuko waiokoe, na baadaye basi kwa maombi yao basi serikali inajua ni sikivu na mwenyekiti yupo ataendelea kuwasupport. Asanteni sana.